Shemeji yetu anampa kiburi sana Wema Sepetu juu ya mwili wake huu hapa. Even if kumekuwa na maneno mengi sana ya kumdisappoint Wema Sepetu kuhusiana na body yake, kila mtu amekuwa anazungumza la kwake, lakini leo Wema ameupiga mwingi kwa Shemela. Unajua zile, najua unatamani kufahamu ni shemeji yupi na ni maneno gani ambayo Wema Sepetu ameyazungumza baada ya kuonekana kama raia mnampangia hivi kwenye mwili wake. Ni ukweli kwamba Wema Sepetu alikuwa anamiliki mwili fulani hivi ambao kwa komenti za wanandhengwe na raia wengi nilivyofuatilia, nimekuja kugundua watu wengi walipenda sana ule muonekano wa Wema Sepetu ambao alikuwa nao mwanzo pale before ya kuwa na mwili huu hapa ambao yuko nao. Na hapa na utaamini pia kwamba asilimia kubwa ya wanaume wengi wanapenda sana hizi bode kiranda wanaitaga hivi, ndo hizi mili fulani hivi kidogo inakuwa imeenda hivi, ni hii type ya kina Kajala fulani. Nafikiri watu wengi, nafikiri wanaume wengi wanapenda sana hii miili bwana, ndio maana basi utaona kama wengi hawajapendezewa kabisa na mwili huu hapa wa Tanzania Sweetheart Wema Sepetu, ambao ye mwenyewe anadai kwamba hata hiyo time ambayo Watanzania wengi mlimfahamu akagombea Miss TZA na vitu vingine kibao, ni time ambapo alikuwa na huu mwili ambao yuko nao sasa hivi. Sasa kinachomshangaza ni kwamba kama mlimpenda na huu mwili ambao anaonekana nao sasa hivi, inakuwaje kama mna doubt sana afu mnampangia zipi za kufanya? Na amewahi kutuelekeza pia kwamba huko ambako nyinyi mnadai alienda kupunguza mwili, hakuenda kupunguza mwili huo ambao mnafikiria nyie. Yeye alienda tu kukata zake utumbo kidogo, kupunguza manyama fulani ya kwenda mle ndani. Unajua tena lazima kidogo kuna vitu tutoe kwenye mwili, mafuta mengi. Na sababu mojawapo ya kupunguza mwili alisema pia kwamba ni kwa sababu pia ya kutamani kupata mtoto. Kwa hiyo ni kama kwa ushauri wa madaktari, zile wese zile, unajua mafuta kwa mingi kama zilikuwa zina avoid yeye kupata ujauzito. Yani mabro alikuwa analenga mashuti, lakini mashuti yalikuwa yanazuiwa na lile futa lile, unajua futa. Kwa hiyo baada ya kuzuia zuiwa na futa lile nini, ili hapa ili sio futa la mchungaji wetu kule Mwamposa. Kuna futa ambalo linakuaga mwilini umwafu kama sio mchongo. Nafikiri utakuwa unakutana na picha fulani hivi zinapostiwa mtandaoni, halafu kuna mifuta inaonyeshwa mle ambayo inakuwa inazuia yale mashuti, unajua zile watu wanalenga sana wapi vitu vinakita. So hivyo yani Wema bwana ameona so kesi, tuachana na hizi mambo za watu kulenga mashuti na nini. Ametoa jibu fupi tu. Mimi nimeenjoy kwa jibu la Wema pia, kwa sababu kuna jamaa ameleta za kuleta alafu amekutana nacho. Noma sana. Kuna bro ambaye amemwattack sana Wema kupitia mwili wake huu kwenye Instagram and akawa anamdiss sana, kwa nini umepungua hivyo, umekuwa mbaya kinoma na vitu vingine kibao, yani hunivutii na nini. We bro, kuvutiwa wapi? Anatosha shemeji anavutiwa hii kitu hii hatari na nusu. Sawa. Sasa bro alichokifanya baada ya kuandika hayo ya kwake na kulalamika, mimi sitaki kumtaja jina bana. Wema amekuja tu, hajataka kupoteza muda, amemwambia mwana pale kwamba moja kati ya sababu kubwa ambazo zinampelekea Wema kuwa na mwili huo ambao yuko nao, shemeji yetu sisi hapa wa Mbeya, shemeji yetu sisi ambao tunatamani kuona huu mwili unapungua kama tunamchangia vile kwenye mambo ya chakula. Wema amesema amini kwamba shemeji yetu anaupenda sana huu mwili ambao Wema yuko nao sasa hivi. Najua umekuwa unajiuliza sana hivi Wema anamdate nani sasa hivi, kwa sababu kesi zake za hapa katikati tumekutana nazo na tumezichezea. Bob Junior tunajua kilichotokea. Nani mwingine unaweza ukamtaja mwenyewe hapo down. Feel home. So baada ya hapo Wema ameelezea kiundani. Nimesikiliza pia moja kati ya story, Lokole Juma anasema moja kati ya wanawake ambao wameachana na Chibu akiwemo Wema hawasemagi kabisa tangu kipindi hicho ni mwanaume gani ambaye wanamdeti, kwa sababu huwa wanaamini huenda penzi lao likarudi kwa Chibu, kwa sababu sawa, tunakubaliana Wema alimpenda sana Diamond kama Zari tu. Zari mwenyewe hajaifunguka hivyo, ni sawa, lakini hiyo ilikuwa sio story yangu. Maybe kama nitataka kuelezea kiundani it's another chapter. Kwenye hili Wema bwana ameeleza kwamba mwili huu mnaoona nao shemeji yetu anakubali kinoma noma, na inawezekana pia Shemela alikuwa moja kati ya watu ambao walimtia moyo kwamba embo bwana, hebu tupunguze haya madude hayo. Unajua Wema mwenyewe ashaifunguka, anaelewa hustling, ameshamiliki hayo makalio makubwa ambayo nyinyi mnatamani kumuona nayo, anajua shida yake na raha yake. Huu wembamba amewahi kumiliki, anajua raha yake na shida yake. Kwa hiyo yeye kurudi kwenye wembamba alikuwa anajua anaenda wapi. Hivyo yani nafikiri Mimi kwa nimemsapoti Wema kwa kile ambacho alitamani nyinyi mkifahamu, na nimefikisha ujumbe wake. Amini shemeji ana enjoy na amekubali. Ni nani? Hili alituhusu, atatufahamisha soon as possible, au tusubiri connection zivuje, then tutajua who is au vipi bwana. Mimi naitwa Samba, anatokea HOT Hochemba. Tutaonana na time nyingine cause na mambo mengine pia kibao ya kukufahamisha. Make sure that umesubscribe, lakini pia umeturn on notification kengele, hivyo basi hutoweza kukosa information zetu mapema tu pale ambapo zitakuwa zimetufikia. Mimi na sign out.
Touch of Star.